Milioni, habari yako?
Bana, fresh fire moto, mambo mukide, mambo dangache, awali ya yote kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, nikiwa na afya njema tele kama tulivyo tumekutana, namshukuru sana Mwenyezi Mungu nikiwa kama balozi wa Munio Petrol Station, niko fire. Mnasemaje Ayoma?
Uko na furaha?
Kama kawaida, kama kawaida.
Simba inawapa raha.
Ndo maana yake kwa kweli, hata mimi mwenyewe najiona muda si mrefu nitakuwa chibonge kutokana na timu kidogo inanipa matumaini. Sasa hivi ukiangalia hata kikosi changu sio tena kaukankuvae.
Nana moja moja lakini.
Ndo football na licha hivyo ukiangalia tumecheza na timu moja kubwa barani Afrika, sio timu ya kubeza. Kwa hiyo kama mimi mzee wa mipasi milioni, nimeenjoy, nimefurahi sana, nimefarijika sana. Tumeona kikosi rotation ya hali ya juu, yani kana kwamba unaweza kusema Simba kama baadhi ya wachezaji wetu kama hawajaitwa kwenye timu zao za taifa. Yani kama unaona kama ligi iendelee. Na ukiangalia usajili tuliofanya sisi, test yetu, tuna test mitambo yetu kwa timu ambazo zina quality ya hali ya juu. Wapo klabu bingwa Al Hilal ya Sudani, ndio unavyoona kwa kweli. Kama mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu, nimeridhika, nimefarijika sana. Kila mchezaji anakula kwa jasho lake sasa hivi. Nimefarijika sana, timu imeni surprise ya hali ya juu kwa kweli, nimefarijika, nimefurahi sana.
Kiwango cha Lionel Ateba, semaji alisema leo mnakuja kumshuhudia Ateba.
Mwanzo mzuri, mwanzo mzuri kama yeye Leon Christian Ateba ni mchezaji ambaye mwenye quality ya hali ya juu na ubora wake tumeona wana Simba. Ameanza na mguu mzuri. Mechi ya kwanza tayari amepata goli moja, tayari ni mafanikio mazuri. Kwa mimi kama mimi nimefarijika, nimefurahi. Yani tayari kashaona ule utamu wa kunyavu ukizifunga inakuwaje. Tayari Afrika Mashariki na Kati, Tanzania tayari kashapiga signal kwamba tayari nishapata goli moja. Kwa hiyo kama mimi mzee wa mipasi milioni namtakia safari yake ndefu sana. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi sana.
Unamuona akileta ushindani na kufunga goli nyingi msimu huu kwenye ligi.
Ndio maana yake, ndio maana yake. Kwenye ligi piga ua, nafikiri kama Mungu atatuweka hai tukikutana tutaulizana. Naona kabisa kama atopata goli 15, 16, 17 mpaka 20 hizi ni goli za kawaida, kwa sababu yeye ana mikimbio ya pale pale ndani ile ya 18 ndo anaocheza na anajua kabisa ana vitu vyote, ana ball control, ana ball balance, ana ball technical, ana ball food, ana ball brain, yani ana vitu vyote.
Ball food tena.
Ndo maana yake mpira ambao unatakiwa mtu ushibe ile sawa sawa, mambo ya misosi misosi.
Manula Tanzania wani mjengo.
Ni kipa wetu yuko Simba, tumemuona na leo amebadilika. Unaona kabisa leo amekuja yule Aishi Manula ambaye mimi nilikuwa namjua ile miaka zamani. Kaonyesha kabisa amesave kama mbili tatu, nikaona kabisa Manula, naona sasa hivi na atachuana na mwenzake Dreamliner 878 Kamala Alhaji. Kwa hiyo kazi ipo. Kazini kwa Aishi Manula, kazini kwa Kamala kuna kazi. Hamna ndio maana yake.
Mambo yanakuwa magumu hapo, kila mtu anapambania
Hakuna mtu atakula kimasala masiala, na sio kwamba ale kimchezo mchezo, afanye kazi yale. Yaani maandiko sasa ndio yametimia. Asiofanya kazi na asile. Simba Sports hiyo.
Tumemaliza.
Kichwa cha nyoka kibebi mzigo.
Shukrani sana.
Shamba elewe.